Ile.
Vipi shogangu?
Kumekucha udugu wangu, kumekucha. Matatizo yangu yale yale kama unayajua. Kivuruge wangu kanitumia message shoga yangu hapa. Hebu naomba unisaidie kunijibia kwanza. Kivuruge wangu huyo shoga yangu, sio ile matatizo yangu.
Ungasema yaani hata hii pia hujaelewa.
Kasemaje kwani hapo?
Anakupenda.
Kumbe ananipenda. Mwambie nampenda pia darling.
Ah, nimwambie hivyo.
Shoga yangu, matatizo tena wakati wenzetu wanasoma, mimi nilikuwa nasinzia darasani na waza viazi mama Maima. Matatizo yake ndio haya tena sasa hizi naanza kutaabika.
Shogangu kweli aibu.
Kipindi walimu wanafundisha shuleni, nilikuwa naona kama vurugu mechi tu.
Kwa nini nimwambie hivyo nakupenda pia darling?
Mwambie nakupenda pia darling.
Hapa tayari.
Shoga yangu una baya.
Shoga yangu nikumalizie maana ile simu ilikopo yani nikajua matatizo kumbe vitu vya kawaida.
Nani kwani?
Kuna shoga yangu fulani hivi hata kuniazima kitu shampelekea.
Wewe naye mbona unakuja hapa hata usalimii unaanza kujielezea
Ah, shogangu nifumue.
Jamani shoga kusalimia.
elezea?
Au ule shoga yako mimi ndio simpendaji huyu.
Bwana njoo
Mimi mwenyewe sikupendi.
Ajili ya huyo mdomo wake.
Kwani hata usiponipenda unaniongeza kitu
Ah, kwani nyie vipi?
Unaringa una maisha.
gani? Unipenda mimi nimekuwa hela?
Ndio maana unakonda kwa roho mbaya, kulipa unenepe.
Kwenda bwana huko. Nenda bwana wewe. Nini kwanza unipenda mimi nimekuwa hela? Unipenda mimi nimekuwa mama yako mzazi?
Kwenda huko na mwaka kupata kitumbua tutakoma.
Zai shoga yangu naona maji ya shangi ya ruba.
Kwani nyie vipi mmechukuliana bwana?
Bwana endaga sipendi.
Anamshangaa huyu, namshangaa amekuja hapa akinidabidabidi
Ah ah.
Sasa unakuwaje na udugu kama huyu?
kilomolomo cha nini?
Unakuwaje na udugu kama huyu? Eleweki, akienda mbele eleweki.
Ah, bwana hebu nawe mwache shoga yangu bwana wewe.
Mimi sikupendi bwana.
Udugu wangu Zai.
Eh.
Naona pamoja ya shangi ya ruba. Msoma message yako hii. Naona mtu wako alikuwa naye katuma message hapo.
Yaani kwani simu huna hadi unachukua simu ya huyu atakuchukulia bwana wewe.
Simu yangu haina salio.
Shauri yako, sio shauri yako.
Simu yangu haina salio.
Kutoka hapo ufute hiyo namba umu.
Mmejibu vizuri shoga yangu eh? Una baya udugu wangu.
Sasa pa.
Kumbe.
Eh.
Yaani shogile Zai, una baya, mimi ndio maana nakupenda udugu wangu.
Hey!
Sio wewe ulokaa naye hapo na nywele zake hazieleweki za mwanadada.
Kwanza tabia gani? Tupo watu watatu mnamuulizana nini hapo? Cha ajabu kipi?
Nini bwana shoga yangu huyo mchawi huyu atakuja kuchota unyayo bure, muangalie huyu mchawi.
Wewe.
Hebu kwenda huko.
Nenda bwana uko mchawi karaba wewe.
Muone kwanza wake. Hilo.
Baadaye udugu wangu.
Haya baadaye.
Hata kuchota unyayo huyo, muangalie huyo.
Eh.
Kalisha uchawi na bibi yake huyo.
Shoga yangu baadaye.
Hebu aende anapenda kwenda.
Namjua vizuri.
Anapenda kuazimisha watu simu.
Shoga yangu nifumue.
Kuna mtoto fulani darasa la 7 nakwambia, sijui anawapa simu aongee na mabwana zake takuta shika, shika.
Simu yangu ni yaani huyu hapa una simu yake huyu ana roho mbaya hata ukimuomba umpigie mtu
Sina shida kumpa kiswali chake. Mimi na simu yangu ni mupe huyo jinamizi anichukulie bwana. Basi chukua kuja kumalizia faster faster.
Nifumue shoga yangu nimalizie maana hapa nimechoka.
Nakushukuru. Mwako kuna iba machuma.
Wewe nifumue shoga yangu.
Wewe shuka jua hata
Sasa shoga mbona unamchukia sana shoga yangu kakufanyaje?
bwana mimi sikipendi kilivyo kilivyo na ule mwili wake kama mkoki.
Eh. Mimi niachie mdudu wangu bwana.
Hata sije kamzaa na mimba shoga yangu.
Na kweli.
Mungu nusuru. Nikamzaa mchai kalaba.
Hana hata shida hujamzoea tu.
Na nakwambia nikimwona nampa mdogo wangu simu ule achati na bwana zake au na kipaswa kiswali chenyewe 20,000 tu iko. Kwanza hiyo hajanunua dukani kwa mtu.
Nuru. Bora nimekuona. Maana mguu unavyouona hapa nimetoka kwa Zai, nilitaka nikamuonyeshe message ili aweze kucheka shoga yangu. Bora nimekutana na wewe maana mimi na hatupatani. Lakini ngoja kwanza nikuonyeshe hii message uweze kucheka, uweze kuenjoy shoga yangu.
Yaani wewe una majaribu.
Yaani message inachekesha Nuru, utacheka.
Hebu unipe nicheke kwa kucheka.
Yaani inachekesha. Hebu nicheke mara ya mwisho shoga yangu kabla sijakuonyesha.
Mbona kucheka? Hebu nioneshe na mimi nikenue maana makasiriko huenda leo ikawa siku yangu nzuri.
Kweli kuonyesha shoga yangu. Yaani message funga kalomo. Hebu kwanza nicheke mara ya mwisho maana yaani shoga yangu inachekesha sana.
Na kweli ucheke mara mwisho.
Msoma hii shoga yangu na ucheke maana mimi sitaki ni enjoy peke yangu. Cheka shoga yangu kidogo.
Maana shoga yako anakuaga zai. Kidogo mnacheka na zai, leo imekuwaje?
Cheka na wewe shoga yangu enjoy. Unaona?
Wewe PUNGASESE.
Cheka shoga yangu banda mwenzako siskafeli.
Hii ndio message ya kuchekesha. Mama Dapunga Sele kapata ajali asubuhi alipokuwa anaenda shule, ndio hii ya kuchekesha. Hii ndio message ya kuchekesha jamani.
Popo kaja mbingu.
Au mshirikina wewe.
Ngoja kwanza. Msele mdogo wangu huyu huyu au?
Wewe una ndogo anaitwa Sele?
Mdogo wangu ndio Sele.
Ehe, ndio hapa si nani ndio si ndugu yako umemsevu si Hadija kasema Dapunga Sele kapata ajali alipokuwa anaenda shule asubuhi. Ati na hicho cha kuchekesha hicho.
Jamani. Yaani shoga yangu nahisi kufa kufa.
Amna shoga yangu.
Mdogo wako umemsave si Aisha si nani, ukasema Dapunga Sele kapata ajali alipokwenda shule asubuhi, ndo wewe unakenua tena nicheke. Sasa mimi nicheke mfikiri mcheke kama wewe.
Yaani Nuru nikwambie shoga yangu hapa nimechanganyikiwa na kufa kufa. Maana mimi ndo dada yake, na mimi ndo dada mkubwa. Hebu ngoja kwanza niondoke, nishavurugika. Kapata ajali kumbe mdogo wangu Sele Ibangi.
Hapo kuna jambo. Ngoja niende huko kwa Zai.
Halo shoga yangu Zai. Umeiona hiyo message ile kutumia eh? Ai shoga yangu nimevurugika hapa, udugu wangu, mdogo wangu Sele amepata matatizo. Nisaidie kujibu hiyo message hapo. Nimekuja nyumbani kwako hapo haupo. Ah basi nisaidie kujibu basi hapo, nitumie basi sasa hivi bana, subiri udugu wangu. Aya Zai, una baya shogile. Aya sawa. Haya matatizo sijui amekuja kipindi gani mimi Arabi Toba. Hali yangu wenyewe pangu pakavu tia mchuzi. Madeni kibao hapa nanuka shida. Kausha damu ananidai. Mdogo wangu kwa Sele nenda kapata ajali. Na mimi ndo dada mkubwa. Hapa mfukoni hapa salio malige ndani kwa sina akiba ya chochote. Huu mchati wangu sio atanitumia hiyo hela jamani, mimi hata sielewi. Nimevurugika hapa. Yaani kweli umaskini mbaya jamani.
Hii message ikatuma 550,000. Hapana, hii message bado sijaelewa. Inawezekana kaniambia ni mtume 500,000 saa huu, jua kali. Ngoja nimpigie hapa. Vipi?
Halo ubalangu, mmiliki wa password za moyo wangu. Ndio hivyo tena nimepata matatizo. Mdogo wangu huyo Sele kapata ajali huko. Na hapa inabidi nisafiri niende Kimamba. Nimekutumia message hapo si umeona.
Tatizo sijui mdogo Selemani ndio ameniambia. Sasa message yako mimi sijaelewa bado. Message ambayo ya pesa ya kuniomba hela ni 500,000 au 50,000.
Sio 500,000, 50,000.
Alafu unajua PUNGASESE, unajua unachanganya sana akili. Haki ya Mungu vile mimi sikuelewi, unajua mimi sikuelewi. Alafu mimi nimeshtuka. PUNGASESE hujui kusoma. Wewe haujui kusoma, alafu mimi na mademu ambao hawajui kusoma mimi siwezi. Sababu wewe ni Mswahili short.
Jamani mbona mchati, mbona una hasira jamani, mbona una hasira kama Hamza? Mbona unanifokea sasa unakasirika jamani, punguza hasira. Kwa kikwambia nani haya maneno?
Bwana sitaki, sikiliza. Kwanza sasa hivi sitaki kusumbuliwa, sitaki shobo.
Halo, Nadri, mchati. Halo, halo. Jamani, mbona kanikatia simu? Huyu sasa mbona kanifanyia mambo meusi? Kani kamwambia shilingi ngapi? Mimi simwambia mwambie 50,000. Yeye kamwambia 500,000, hiyo 500,000 mimi na 500,000 nimwambia sasa uzai mimi kashaniamsha vinywele, ngoja nimfuate huko nyumbani kwake. Kanisani haribie mambo yangu. Yaani kanifukunyulie mambo kabisa. Ah, watu wengine kwani nuksi jamani. Ah, namfuata kwake huko huko. Binadamu wabaya jamani, binadamu wabaya. Bora mfadhili mbuzi utakula mchuzi. Binadamu wabaya. We Zai we. Zai.
Wewe vipi, mbona unaniita hivyo kama ugomvi?
Bibi biskuti toka nje.
Ha? Kwani vipi, mbona nakuja hivi?
Ya Zai una tabia mbaya. Yaani Zai una roho chafu, Zai una roho nyeusi. Nisikilize. Yaani unikome, kuanzia leo unikome, unikome kika na chungu ufunike. Unikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Lo, mwanamke mbaya wewe. Mimi najua wewe shogangu kumbe unanisanifu. Pigia pale simu nimekuelekeza vizuri, nimekwambia Zai, naomba basi unisaidie kumwambia ulidanga hiyo message hapo amesemaje? Wewe baada ya kumwambia 50,000 mwambia 500,000. Mimi nimekwambia nataka 500,000 50,000.
Bibi usimtatalikie kama moto wa kifuu. Nimekuelewa sana kama unataka 50,000. Nimefanya kusudi kumwambia laki ili nikupeperushie huyo ndege. We mtu gani kila siku kuniletea mimi message yako na kusomea unipi hata hela? Kwa mimi nifanye kazi ya bure, nilikutuma usiende shule? Nilikutuma usisome? Nimechoka, nimekufanyia makusudi kukuvurugia.
Ndio, na nilijua umefanya makusudi. Wewe una roho mbaya shoga yangu. Mimi najua wewe udugu wangu kumbe unanisanifu. Kumbe wewe na Nuru wote wachawi tu, nyinyi wote wachawi. Lo, ulikuwa unaona kama mimi nafaidi yule bwana eh. Ulijua mimi maisha yangu yatabadilika, nitapata viwango, ndio maana umeamua kuniharibia.
Hey!
Na yeye ndio unamwambia, hamna mtu mwingine, itakuwa yeye ndio unamwambia yule mchati.
Yaani shoga yangu.
Nimekuvurugia ndio. Kwani ulikuwa hujui kwamba unataka unafikiri kwamba unahisi? Yaani hapa ni kweli nimekuvurugia, nimechoka bibi kukusomea meseji zako. Unanilipa, unanilipa. Hizo hela ninazokuambia kila siku, kuna siku uliletea hata soda. Kwa mimi nikuambia hela wewe ukatanue.
Shoga yangu.
Mwenyewe ndo hayo. Nilikutana naye, nimekutana nalo hapo linanikenulia kwa jali mimi nayo tukapatana jamani. Hao shoga yangu naomba na wewe ucheke. Oya shoga kucheka na una message sika tumiwa ndugu zake mtu akapata ajali ndio message ya kuchekesha. Kumbe kusoma hujui.
Kwa hiyo inakuhusu nini hiki kinafiki hiki? Hivi wewe Nuru, nisikilize kwanza wewe.
Tena mimi mnafiki.
Hivi wewe Nuru wewe hilo jini lako la unafiki lilitoa mkoa gani au lilitoa bichi gani?
Nimezaliwa nalo.
Wewe mnafiki. Kwa ndio kama sijui kusoma nyinyi inahusu nini?
Shoga yangu bibi kusoma ajui, nilikuwa na mstiri tu.
Kwa hiyo ile siku ile hapa.
Anatamba kwa mtaani kusoma ajui. Ila siku hapa nilikuwa namsomea message za bwana wake, ajui kusoma huyu.
Ndio inahusu nini?
Naona
Inatuhusu.
Mnaniangalia kwa jicho la husda, mnaniangalia kwa
kwenda.
Hata shule hujaenda.
jicho la kishindo. Nini?
Sasa tumeangalia kwa jicho la wakati mtu hata kusoma ajui jamani.
Kusoma muhimu ili baadaye ujisaidie kama hivyo.
Shule muhimu. Nenda hata amemkwa. Kasoma elimu ya watu wazima.
Na kweli au tununulie kitabu cha Baba Buru tumfundishe huyu.
Soma kwa hatua.
Bwana msinilazimishe bwana. Kwanza wenzangu wakati wanasoma mimi nilikuwa nabugia viazi na kumbuka viazi vya Mama Ima hayawahusu.
Ndio vizuri.
Nyinyi mnanionea wivu, nawazidi kila kitu.
Mama nakushukuru mama.
Nawazidi mvuto, nawazidi kishepu changu cha uchokozi, nawazidi mpaka dhambi. Ndio maana wenzangu mwenyewe kunivurugia, huna lolote.
Mimi
Kwenda
Shiau
nimekuvurugia ili ukome
huko.
wewe.
kuleta message zako, nimechoka. Ndio maana nimekuvurugia, nimechoka, tafuta sehemu nyingine.
Kwenda dictionary kwio.
Bwana go.
Kusema hujui go.
Wachawi go.
Chai mwenyewe.
Haiwahusu go.
Awe shoga yangu. Kubwa zima kama lile kusoma alijui kumbe.
Shoga yangu message kwa soma siku hapa ningekwambia utacheka uzimie. Huyu nakwambia hata kwa mapenzi na mwanaume kwenye simu. Hajui chochote, anabaki tu anabunga bunga
Hajui.
Acheni umbea ubakeli hapo.
anakuletea.
Mnataka mniue.
Pungasese, punga.